Aliyelala hapa unamfahamu vyema, na yumkini kuna sehemu ulipita kwenye maisha yake. Unaweza ukamwelezea vipi tangia umfahamu kama baba yako, kama mzazi wako, kama mlezi wako, kama kaka yako? Unaweza ukamwelezea vipi? Karibu.
Asante. Nitoe shukrani kwa waombolezaji wote kwa kuweza kushirikiana nasi. Joseph kwangu alikuwa ni kaka, lakini ni kaka aliyezidi cheo hicho, alikuwa rafiki zaidi. Kwa wengi watoto wakubwa, yeye aliwafanya kuwa marafiki. Na kikubwa tutakachomkumbuka Joseph, hata ukimuuliza mwanafamilia yeyote, ilikuwa ni ucheshi wake. Joseph alikuwa mtu wa vituko vituko vingi. Alijawa na maneno ya uchekeshaji, alikuwa ni mtundu Joseph. Unaweza ukamkuta Joseph, kuna video moja tunayo mwanafamilia anaweza akaonyesha anacheza mziki, na hapo ni baada ya yeye kuanza kuumwa. Tunamfahamu kwa utundu na ucheshi ndani ya familia. Alipo Joseph utakuta vicheko vingi.
Asante sana. Neno hili ucheshi, komedia limeendelea kurudiwa rudiwa mara kwa mara. Nitakurudia baadaye kidogo, utaweza kutupa comedy moja ambayo unaweza ukaikumbuka, alafu na sisi tukafurahia uwepo wa maisha yake kama zawadi ambayo Mungu ametupatia. Turudi kwa Bwana Fletcher. Fletcher, unaonekana umri umeenda kidogo, kwa hiyo utakuwa unafahamu vingi kuhusiana na marehemu aliyepumzika hapo. Wewe unamfahamu vipi huyo ambaye amelala hapo?
Huyu namfahamu kama mjombangu na namfahamu kama ilivyoelezwa kwamba alikuwa ni mcheshi na mwenye vituko, lakini alikuwa ni mtu anayependa kuongelea mambo ya historia. Na wakati mara kwa mara alipokuwa anakutana na mimi, kwa sababu ninatoka Lugulu na ndipo alipozaliwa, alikuwa anapenda kuniuliza maisha ya watu wa kule Lugulu, na pia alikuwa anapenda kujua maisha ya marafiki zake. Kuna babangu mdogo ambaye anaitwa Mapenzi, na mwingine anaitwa, rafiki yake mmoja anaitwa Mfanga. Hawa watu walikuwa marafiki sana wakati wanasoma, na ndio waliosababisha akahamishwa Lugulu kwenda Pinji, kwa sababu ilionekana kwamba wakati huo shule mjomba alikuwa hapendi. Na kitu kikubwa ambacho aliniambia walipokuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanakwenda porini wanachoma moto kwenye wanachoma moto, alafu watu wakipiga wanapiga yowe, watu wakija wanasema hohoyo. Yaani maana yake kwamba hakuna hatari yoyote, kuko salama. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hata profesa ameeleza alikuwa ni mtu ambaye ana maneno ya utani, lakini katika maneno yake ya utani anaongea, baadaye ukiwafikiria yana mantiki ndani yake. Na wakati anapoongea kama atajua kwamba hujamuelewa au labda hujamsikiliza, atasema shauri yako. Na kama ni jina lake atakutaja Fletcher, shauri yako, basi amemaliza. Kwa hivyo ndivyo ninavyofahamu kwa ufupi.
Asante sana mjomba. Labda turudi sasa kwa Bwana Ombeni. Joseph Kiangi Mwerinde, unasema umemfahamu vizuri kama kaka yako, lakini kama rafiki yako, na neno hili limeendelea kurudiwa mara kwa mara hapa tukiwa tuko msibani, ya kwamba alikuwa mcheshi, mchangamfu, lakini pia sijapata kionjo chake kimoja kwamba kwenye maisha yake kuna kimoja ambacho unakikumbuka kumbuka kwa kaka yako ulipokuwa unaishi naye, ambacho hicho huenda wakati mwingine kinakurudia tena mara nyingine akilini mwako kwamba kaka alikuwa hivi.
Asante. Kuna viwili na vikumbuka. Kimoja kwanza, alikuwa hataki kuitwa babu. Ukimuita babu au mzee mtagombana sana. Hiyo lugha alikuwa hataki kuitwa. Nyingine, Nakumbuka siku moja tulikuwa Hedaru. Nyumbani kwetu Hedaru iko pembezoni mwa barabara kuu. Akawa tunatoka nyumbani tunavuka upande wa pili. Amefika pale pembeni mwa barabara, akainama chini, akakunja suruali yake kwamba anavuka barabara. Ilikuwa siku ya soko na nyumbani pale watu walikuwa wanapita kutoka milimani. Valalangu avefumie kirangare veti, mgwireni mkono, mgwireni mkono. Ni mtu aliyetoka Dar ambaye anapishana magari Dar, lakini pale akakunja suruali, kila mtu ameshika kichwa, mzee wa watu atagongwa. Hicho ni kimojawapo nacho.
Asanteni. Mnasemaje jamani kwa maisha ya ndugu yetu? Ya, inapendeza namna hiyo kukiwa na vitu ambavyo ukiondoka duniani unakumbukwa kumbukwa. Sio umekaa tu alafu unaondoka hata tukukumbuki, kama wenzako akivuka barabara walikuwa wanakunja suruali. Anko, tumesikia vitu vingi na tumesikia historia ikiwa inasomwa hapa, tukapata maisha ya kiroho ya huyo aliyelala hapa. Habari gani enzi za ujana wenu, maana inaonekana mmekuwa kuwa pamoja. Habari ya kiroho ya huyo aliyelala, alikuwa Mwadventista ama hapo baadaye baadaye ndio alikuja kuwa Mwadventista?
Ukweli ni kwamba huwezi kusema kwamba mimi nilikuwa naye. Huyu ni mjomba wangu, alikuwa na umri wake ulikuwa umenizidi. Lakini ni mtu ambaye wakati mwingine tukikutana nilikuwa nakumbuka mambo yake. Mimi ninachojua tu ni kwamba alikuwa ni mshauri mzuri. Na pia na mara ya mwisho kukutana naye aliniambia, anko, nikipona nikipata nguvu nitataka niende nikaonane na Mapenzi na huyo nani huyo Mfanga. Walikuwa na marafiki zake sana. Lakini kama alivyosema ni wao ndio waliosababisha asifanye vizuri kwenye mitihani kule shule, na ikabidi babu amhamishe. Lakini kuna mwalimu ambaye anasema aligombana naye sana. Anasema ni mwalimu Kiboko wa Suji, ambaye mwalimu huyu wakati huo yeye mzee ameshahamishwa, mwalimu huyu ndiye alikuwa anampelekea taarifa zake kwa mzee Elifadhi, kwa baba yake. Kwa hiyo anasema Kiboko nilikuwa namchukia sana, kwa sababu kila ninachofanya shuleni anakwenda namwambia baba, na baba akija Kiboko.
Asante sana anko. Turudi kwa Ombeni mara ya mwisho sasa, mara tunafunga sasa hivi. Ombeni, wewe unafahamu maisha ya kiroho ya kaka yako mpaka hizi dakika za mwisho, maana watumishi hapo wameeleza wakasema kuna vitu wameachaacha huko Mbagala huko Chamazi ambavyo vinahitaji kumaliziwa. Na walitoa rai ya kwamba wanafamilia mwaweza kuungana kumaliza njozi za aliyekwisha kulala hapo. Wewe unasemeaje habari hii ya mambo ya kiroho ya aliyelala?
Asante. Nafikiri safari ya kiroho ya kaka Joseph ni moja ya vitu ambavyo vinatupa matumaini sana. Hata tunapojutia kutengana naye, tunaamini ya kwamba alilala mikononi mwa Mungu.
Amen.
Hata alipoanza kupata ugonjwa, imani yake ilizidi kuimarika. Kila siku alikuwa mtu wa kuongea mambo chanya, kwamba Yesu atampigania, Yesu atatenda, Yesu anampenda, msiwe na wasiwasi. Yote hayo mimi ananipa matumaini mazuri kwamba sina haja ya kujutia, nami nipambane ile asubuhi njema tutakutana na Joseph.
Asanteni sana kwa interview hii fupi, na Mwenyezi Mungu awabariki, awatangulie, mkamlaze ndugu yetu salama. Asanteni sana na Mungu awabariki.